Mpira wa leo nadhani kama kuna watu wengi wanawaza wanajua mpira. Hawajui mpira. Wengi wanawaza wanajua mpira, hawajui mpira. Mpira wa leo naliambia watu wengi, mechi hii hatuwezi cheza mechi hii. Hawezi cheza. Unatoka Botswana, unafanya safari siku hii mbili. Unafanya safari siku mbili, unafika, unafanya mazoezi hii moya. Unafanya mazoezi moya, unacheza mechi. Hata mtoto wa Mungu hawezi cheza. Hata mtoto wa Mungu hawezi cheza. Mpira ni hii wanaita science. Mpira iko tena ile mpira ya zamani unakimbia mbio. Mpira ni science. Science ni kusema kama kuna damu, kuna mafuta, kuna vitu mingi iko ndani ya mwili. Wewe unacheza mpira siku mbili. Mpira ule tulicheza nani? Kule ile kafe ile. Ile nguvu wachezaji walifanya ile. Kwa kutosha ile aside inafaa siku tatu, siku nne. Sasa wewe hautoshe acid, unakuya tu minjo Yanga, niende nicheze. Naliambia watu wengi mechi hatuwezi cheza. Sababu gani tucheze? Wanawapandia mtego na mwe mnaingia ndani ya mtego. Sababu gani wanatutia mechi tarehe 28? Wakati katiba, mnaita katiba, program. Program ya CAF haiyatoka. Program ya CAF haiyatoka, wanatoa katiba yao. Ratiba. Okay. Kisha wanabadilisha ratiba. Wakati wanabadilisha ratiba, naye anacheza nyumbani. Simba Yanga. Mniambie. Simba anacheza CAF nyumbani, Yanga anacheza CAF nje. Nani atacheza ligi mbele? Ni Simba au Yanga? Yanga anasafiri. Wakati wanabadilisha ratiba wanatia Simba tarehe 29. Yanga wanamtilia tarehe 28. Yanga anatoka mbali. Safari tunafaa siku mbili ya safari. Tunacheza. Leo wachezaji wangu, hii hainishangaze mie, hainishangaze. Mchezaji sa Patrick, unamwona anacheza hivi? Hawezi cheza hivi. Lamine kule anacheza beke, angalia, anacheza hivi. Ile gole wanaingiza ile. Mkinani ya kawaida, Lamine akucheza mechi alicheza tarehe 20, ule nani ataingiza goli? Hawezi ingiza. Hawezi ingiza. Miguu iko nzito na ile kwangu hainishangazi. Hainishangazi. Na mie mpia watasema gisi wanapenda. Ile najua hawezi nitoa hayo, watasema Zahera anasema sana, mimi najua. Najua mpia. Najua hawezi chezesha mchezaji mechi siku mbili wakati anacheza mechi yake. Siku mbili bila kutoa asidi kumwili. Hawezi. Haiwezekani. Mwe mnaona tu mnafurahi, tufurahishe washabiki, tucheze, tufanye hivi. No. No, sio mpia. Sasa hapa mtalalamika mnapigwa. Hamwezi lalamika. Mimi hainishangaze. Hainishangaze. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Tunapigwa na kawaida. Ile ndio inakuwa ya kusema. Kama mna maswali, haya. Bino. Kufatana na gisi wachezaji hawana nguvu ya kufanya ile movement. Kama unatia mobility, movement inafaa kuwa na nguvu kumwili. Okay? Wakati hauna nguvu kumwili utafanya nini? Tafuta solution nyingine. Tia mpira mbele. Juu wachezaji hawana ile nguvu ya kusema tutaomba mpira sans cesse, sans cesse na bila kuchoka kila mara pa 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 tulombe. Hatuna ile nguvu, utafanya nini? Piga mpira mbele. Njoo ile tulifanya.
Maswali mawili.
Kati ya
Kama wewe unaona wanacheza vizuri, mimi sikuona watu wanacheza vizuri.
kulikuwa na wachezaji karibia wanne ambao kucheza mechi iliyopita, lakini CAF na FIFA wawili.
Wachezaji wawili.
Kwa sheria ya FIFA kuna masaa yale masaa siku mbili ambao wanaruhusu, mlikuwa ndani ya masaa kupumzika.
Okay, masasi, ngoja nikwambie, masaa siku mbili. Kwanza ujue sheria. Sheria iko saa mbili, iko saa 75. Okay? Saa 75, sio saa mbili. Ile saa 75 wakati mimi naenda cheza nani kule Gaborone, Botswana.
Kama Botswana.
Kama naenda na ndege yangu, narudia na ndege yangu, unafanya ile saa. Unasikia? Mimi wakati mimi siende na ndege yangu, naenda na ndege ya kampuni nyingine yenye sio mie mwenye naamua. Mimi natoa ndege wakati wananiambia kuna nafasi hapa. Unasikia? Unasikia? Sasa kama mimi nafasi siku mbili ya kurudi, hawezi kuniambia ile saa nani nani? Haiwezekani. Haiwezekani. Sheria kweli inasema ukafanya saa 70 unaweza kucheza.
Mimi siko Barcelona, mimi siende na ndege yangu, mechi inamalizika narudi na ndege yangu nakuya kutayarisha ile saa unasema. Unaona? Iko tofauti.
Swali lako? Bosi,
Kwa sababu nalalamika. Kama hakuna sababu siwezi kulalamika.
utuambie sasa, mara baada ya kuona kwamba ratiba imekubana sana, ulipeleka malalamiko kwa uongozi wako ili wawasilishe sehemu ya bodi ya ligi?
No. Mimi nalituma barua kwa Board League. Nikasema hatuwezi, program ya safari yetu ya kwenda na kurudi haituruhusu kucheza tarehe 28. Haituruhusu. Sababu gani? Sababu hatuna wakati wa kufanya mazoezi. Unasikia? Mbele ya siku kucheza ile mechi. Wakakataa. Mnajua sababu gani walikataa? Mnajua sababu? Sababu national team inaingia kempo. Hatuwezi, wachezaji wanapaswa ingia national team camp. Na barua yao wanaandika national team inaingia leo tarehe 28. Wachezaji wa Simba tarehe 28 biko wapi? Watacheza siku gani? Sasa sababu gani wachezaji wao kempo ni leo, wachezaji wao wataingia kesho. Si tungecheza tarehe 30 wachezaji wetu hawangetoka mechi na malizika kwenda kuingia kempo. Si unaona? Sababu national team inapaswa kuingia, tuwezi tia mechi tarehe 30.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.